Waswahili na kuiteni, huku kuna jambo zito kweli kweli linaendelea huko mitandaoni. Sakata la Ibraah na Harmonize limemuibua aliyekuwa mke wake na Harmonize, Sarah TZ. Baada ya Sarah kuachana na Harmonize, kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo viliibuka hapo katikati, na ilikuwa mojawapo ni issue nzima ya talaka, kwamba Sarah alidai talaka kwa Harmonize, lakini hatufahamu mpaka sasa hivi kama talaka ameshapewa ama bado hakupewa talaka. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Sarah ameandika maneno haya ambayo yanaonesha dhahiri shahiri kwamba yupo sambamba anafuatilia mtanange huu ama sakata la Konde, Harmonize na msanii wake Ibraah. Na nukuu kama alivyoandika Sarah, anasema kabla ya kudai haki zako hakikisha umetimiza wajibu wako, nimesubiri kwa miaka 5. Alafu akaweka emojis za kucheka pale, akasema da. Ni kama mtu ambaye amefurahia jambo hilo kutokea, ni kama amefurahia kuona Harmonize akiwa anapitia kipindi kigumu cha kukabiliwa na msanii wake, na pengine labda anakumbushia huko nyuma kama vitu ambavyo vilivyokuwa vikitokea huko nyuma kati yake yeye na Harmonize, vile ambavyo alivyokuwa akidai talaka, lakini mpaka sasa haifahamiki kama hiyo talaka imetoka au haikutoka. Lakini mambo haya ambayo yanaendelea hapa yanatufundisha mambo gani hasa katika jamii yetu? Ni kwamba unaweza ukawa na mtu lakini akakaa kimya muda mrefu, lakini kumbe ana fundo lake moyoni ambalo pengine kakausha tu, hataki kulisema, lakini linamuumiza, lakini anaishi nalo. Ila muda na wakati utakapofika atasema. Na hili tumeliona kwa Sarah leo hii baada ya kusema mambo ambayo alikuwa akisubiri kwa miaka 5. Na baada ya hili kutokea, yeye yuko upande wa Ibraah na amesindikiza posti hiyo ikiwa inachezwa na wimbo wa Ibraah wa Copy and Paste. Na tunavyofahamu ni kwamba this time around wimbo wa Copy and Paste ni wimbo ambao unafanya vizuri huko mjini kwenye digital platform, lakini vile vile ni kwa sababu ya hii kesi ambayo inaendelea imeufanya wimbo uendelee kusikilizwa zaidi na kupendwa. Ukiachana tu na hizi scandals na hizi kesi ambazo zinaendelea huko mitandaoni, lakini pia vile vile wimbo wake ni mzuri, watu wengi wamekuwa wakisifia na kusema kwamba wimbo wa Copy and Paste ni moja kati ya wimbo mzuri sana. Lakini pia vile vile watu wengine wakienda mbali zaidi kusema kwamba Ibraah ana kipaji kikubwa kweli kweli ambacho pengine hawatamani kipotee kutokana na haya mambo ambayo yanaendelea huko mitandaoni. Na mimi Mswahili na niko upande wao kwamba tufanye tunavyofanya, tuzungumze tunavyozungumza, lakini mambo haya yamalizike kiusalama.